Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai humzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ili ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Hatimaye katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amemezwa na serikali na kuingia katika serikali jumuishi rasmi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweza kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tutakalo kule kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Vile mnajua, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amekuwa katika mstari wa mbele kupinga serikali jumuishi ambayo iliweza kuundwa na mwenda zake hayati Raila Odinga na rais wa sasa William Ruto. Nikukumbushe kidogo, kuna wakati Edwin Sifuna alisema ya kwamba yeye hatambui chochote kuhusiana na serikali jumuishi, the so-called broad-based government, yeye hatambui. Nikukumbushe vile alikuwa anasema na vile amebadilika leo. Tusikize.
Speaker, let me first begin by saying this thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto.
Baada ya hayo kufanyika, ikumbukwe kwamba chama cha ODM, hata seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga leo alienda ofisini Chungwa House, wakakutana mwenyekiti Gladys Wanga wa chama cha ODM na baadhi ya viongozi katika chama cha ODM, wakazungumza hapa na pale, kisha baadaye wakakubaliana. Ikabidi Edwin Sifuna asome yale ambayo waliweza kupitisha kama chama cha ODM. Edwin Sifuna sasa ametangaza rasmi na kuingia kwa serikali jumuishi, huku akisema ya kwamba chama cha ODM kitaendelea na kipo katika serikali jumuishi ya Rais William Ruto hadi 2027. Tusikize vile amebadilisha.
As the top leadership of this party, we shall pursue all causes he dedicated his life, do everything within our power. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country.
Baada ya Edwin Sifuna kubadilisha msimamo wake na kusema kwamba chama cha ODM kipo katika serikali hadi 2027, kumaanisha ameunga mkono serikali jumuishi, the so-called broad-based government, ambayo hakuwa anaitambua. Sasa ameitambua kwa sababu amesema ODM itasalia na itaendelea kuwa katika serikali hadi 2027. Now, I want to put this into perspective because we really need to understand the context that is within Edwin Sifuna's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number one, kwa nini akaamua kusema hivyo? Number one, to save ODM members in the cabinet. Vile mnajua, Raila Odinga alipoingia katika serikali, wakati huu kuna wana ODM walienda katika serikali wakakabidhiwa nafasi ama nyadhifa za kushikilia kama mawaziri. Ali Hassan Joho akawa waziri wa madini, Opiyo Wandayi akawa wa wizara ya kawi, Wycliffe Oparanya mambo ya biashara, mashirika madogo madogo, na mwingine ni John Mbadi hazina kuu, ukipenda treasury. Sasa wamezungumza kwamba ODM ipo katika serikali ili kuwaokoa mawaziri hawa wasije wakasimamishwa kazi ama kufutwa baada ya Raila Odinga kuaga dunia. Lazima chama cha ODM watetee watu wao ambao wako katika serikali ili waseme tunaitambua hiyo serikali, ili wasije wakaonyeshwa mlango. Kwa sababu gani? Gideon Moi ameingia katika serikali na hata yeye anastahili kukabidhiwa wizara ya kuendesha. Sasa lazima ODM ingetumia njia zote, mbinu zote kuhakikisha kwamba wale wao ambao wako katika serikali wanaendelea kukaa pale. Ndio maana ODM imeamua na kusuluhisha na kusema ya kwamba ODM ipo katika serikali jumuishi. Number 2, kwa nini akatangaza hivyo?
The late Raila Odinga's factor. Odinga aliaga dunia ambaye ni Raila. Sasa mliona serikali ikishughulikia mambo ya mazishi yake hapa na pale, state funeral, shughuli zote zikaendeshwa na serikali kwa sababu ya heshima ya Raila Odinga ambaye alisema ya kwamba tupo katika serikali hadi 2027. Wakaona hakuna vile tunaweza kusambaratika hapa katikati, tuonyeshe heshima kwa mwenda zake hayati Raila Odinga kwa kukaa serikali vile alisema hadi 2027, kwa sababu hakuna mkataba wa kusema zaidi ya 2027 watakuwa wanashirikiana pamoja. Ikabidi Edwin Sifuna aonyeshe heshima kwa Raila Odinga ili waendelee kukaa katika serikali. Number 3, kwa nini akaamua kusoma maamuzi ya chama cha ODM na kusema ya kwamba wako katika serikali jumuishi? No Sifuna, no ODM. Viongozi wale vile walienda wakakaa, sijui walitumia mbinu gani kumu convince na kukubali Edwin Sifuna angeondoka katika chama cha ODM kwa kusema ya kwamba yeye haungi mkono serikali jumuishi. Hiyo ama chama cha ODM hangingekuwa na nguvu za kisiasa, kwa sababu ingeonekana katika mrengo wa serikali kwamba ODM imesambaratika, vile Edwin Sifuna ameondoka, hicho chama hakina nguvu kamwe. Kamwambia tukubalie tu, tusomee hii, tukae kwa serikali hadi 27, tunaweza amua ili sasa hivi tuendelee kustahimili kukaa hapa na kufanya mambo mawili matatu kabla ya 2027, kwa sababu tunaenda kufanya maamuzi mengine tofauti. Kwa hivyo hayo ni maoni yangu vile nimeona karata ambayo iliweza kuchezwa katika chama cha ODM. Ikumbuke kwamba Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Babu Owino wamekuwa na msimamo mkali wa kutounga mkono serikali jumuishi, lakini sasa hivi Edwin Sifuna yeye mwenyewe amesoma kile ambacho amekuwa akiapa akisema ya kwamba siku ile ODM itasema ya kwamba tutaunga mkono mambo ya rais wa sasa, mimi sitasoma, lakini amesoma finally na kuingia katika serikali jumuishi ambayo hakuwa anaitambua, lakini sasa hivi ameitambua kwa kusema ya kwamba chama cha ODM kipo katika serikali jumuishi ambayo inaendeshwa na Rais William Ruto ili kuweka wale ambao wako katika serikali na hata wana ODM kuendelea kukaa hapo. Ikumbuke kwamba hata Sam Atandi ambaye anasimamia kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, yeye mwenyewe alisema ya kwamba wataunga mkono Ruto kwa sababu alikabidhiwa nafasi ambayo anashikilia sasa hivi. Kwa hivyo wale wote ambao ni wana ODM waliweza kukabidhiwa nafasi za kushikilia, lazima waunge mkono serikali ili waendelee kumumunya heshima zile ambazo wanaendelea kumumunya mumunyu mumunyu wakiwa katika serikali. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.